Sisi lengo letu au malengo ya timu, yani sisi kufika robo sio mafanikio tena. Sio, umenielewa mpaka hapo? Yani sisi kufika robo au kutofika robo sio mafanikio kwetu tena. Sisi kwetu mafanikio ni kufika nusu fainali.
Kwenye ligi ya mabingwa kuna mageti. Kuanzia nusu fainali kuna geti. Geti kubwa ambalo hilo mpaka uvuke ndo ndani utakuta yupo Mamelodi Sundowns, yupo National Ahli.
Mtazamaji, tupo kwenye kijiwe cha kahawa kama unavyotazama hapa, kahawa yangu nimeipata mapema zaidi, na leo hii hapa tunazungumza yale yote ambayo yanahusu mpira. Kesho Dar es Salaam Young Africa watakuwa uwanjani katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro kumenyana na KMC, lakini siku ya Jumapili wekundu wa Msimbazi Simba underline ya Bijo wao watakuwa na kibarua kizito zaidi dhidi ya Mtibwa Sugar, na hapa ambako tupo ni Kimara, mwisho hapa kwenye kijiwe cha kahawa cha Kagere. Hapa kuna washabiki wa Simba, hapa kuna washabiki wa Dar es Salaam Young African. Wao wanazungumza nini kuelekea katika michezo ya kesho? Lakini pia siku ya jana Simba alicheza na akapata alama tatu muhimu. Bwana, wewe unaitwa nani?
Bwana, naitwa Edwin Mfugale.
Wewe shabiki wa timu gani?
Young Africa Sports Club.
Wewe Young Africa?
Young Africa Sports Club.
Bwana hapa wewe rangi najieleza eh?
Najieleza yenyewe bila hata kuuliza.
Bwana jamaa anasema eti wazee wa majini Yanga.
Ndio nakwambia ujue kuna watu wa mpira na watu ndio kama hivyo hao watu wa ushirikina na watu wa mpira vitu viwili tofauti. Na ndio maana sisi si kama Simba Sports, sisi ni watu wa mpira, sisi watu wa mambo ya majini sisi hatuyajui. Sisi tunacheza mpira.
Haya. Bwana ndugu yangu wewe hapo wewe unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Bahati Athmani Hussein. Kuhusu swala la majini, hilo swala anajua alolisema yeye. Lakini huyu anayesema wao ni watu wa mpira, juzi Al Hassan Mwinyi Tabora walimwaga unga. Hivi uwanjani kuna mwagwa unga? Mimi nadhani hapa tuzungumzie mpira. Kuhusu jini au masuala ya unga haya tuachane nayo.
Haya bwana. Basi sawa, sisi tunaanza mjadala wetu kama hivyo. Tumeona hapa mwamba anasema wao wenyewe wafugi majini, na kama kufuga jini kazi rahisi, basi na wewe fuga. Mimi kwa upande wangu sishiriki kwenye kufuga majini wala shetani, awe Maimuna Subiani au tunawaachia wao wenye majini yao na vimbwanga vyao. Bwana, kesho mna kibarua kigumu zaidi dhidi ya KMC. Mchezo wa kwanza mlipata matokeo ya mabao 5 katika uwanja wa Chamazi. Kesho kwa the way ulivyotazama kikosi cha Miguel Gamondi, mchezo wa mwisho akipata matokeo ya 2-1 katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons, unaona kesho anakwenda kupata matokeo?
Mapema sana tu. Mapema sana kupata matokeo sababu kwanza Tanzania Prisons tuna historia nayo, waga natusumbua sana tukienda kule Sokoine. Lakini kwa kesho hii game rahisi sana kwetu.
Urahisi wa kucheza na KMC unatoka wapi? Baada imeonekana kama Yanga sasa hivi kidogo hawachezi vizuri.
Urahisi upo. Tuna timu nzuri kuanzia goalkeeper, ma defenders wazuri, wale ma middles, ukiangalia mawinga wote, attacking midfielders wote, ma forward wote wako vizuri. Kwa hiyo nikicheki, yani Yanga yote anayeanza anaweza kukupa matokeo. Sio kama ndugu zetu, sio upande wa pili.
Unavyosema sio kama ndugu zenu wa upande wa pili, wao kitu gani ambacho kimefanya mpaka ukaanza kucheka?
Nimefurahi kwa sababu Simba bila Chama hawezi kupata matokeo. Huo ndio ukweli.
Kwani Chama mchezaji wa nani?
Kwa Simba Sports Club.
Sasa kwa nini asitumikie timu yake?
Ndio nakwambia hivyo. Yaani bila Chama hawezi kupata matokeo. Huo ndio wanajua wenyewe, wanajua huo ndio ukweli.
Kwa hiyo manake hata
Wenyewe wanajua.
eh?
Yeah, wanajua.
Kwa manake nyinyi tumeona hakuwepo Stefan Aziz Ki, mlikuwa mna struggle sana kupata matokeo. Kwa hiyo hata Yanga bila Aziz Ki bado kuna uhaba wa matokeo.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. So tu kwa sababu Stefan Aziz Ki hakuwepo tu tumestruggle kupata matokeo. Nakumbuka kuna game Stefan Aziz Ki alikuwepo lakini tumepata ushindi wa goli 1-0. Ilikuwa dhidi ya Tabora United kama nakumbuka.
Sawa sawa. Bwana, hayo ni mtazamo wa mshabiki wa Dar es Salaam Young African. Inaonekana uwepo wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwenye kikosi cha Simba, majirani kama wanaumia. Unadhani kwa nini majirani wanaumia?
Kwanza wajue Chama ameajiriwa Simba kuja kucheza mpira. Chama hajaajiriwa Simba kuja kukaa benchi. Anachokifanya ndio kazi aliyetoka Zambia kuja kuifanya Simba. Kwa hiyo yuko sahihi kile anachokifanya uwanjani kwa sababu ya kuitumikia Simba, kwa sababu sisi Simba tumemwajiri na mshahara tunamlipa, tunampa kile anachostahili. Sio kusema eti sisi bila Chama tu, tumemsajili na ndio maana tukamsajili kwa kujua huyu ni mchezaji kwetu muhimu na tutatusaidia, tutapata matokeo na lengo letu litatimia.
Kwa hiyo kwa kile ambacho wao wanasema, tumeona hata jana baada ya mchezo afisa habari wa Simba Ahmed Ally akasema majirani lo zinawauma kwa kile Chama anachokifanya katika kikosi cha Simba. Amewabeba katika mechi ya Azam FC, lakini pia ameamua mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo uliopita tulishuhudia Simba akipata matokeo. Jean Odos Baleke ambaye hayupo kwenye kikosi. Aina wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, unaona anakwenda kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Mtibwa atapigwa kama alizopigwa mechi ya kwanza. Na afu kingine niwaambie hawa majirani, hivi timu gani ndugu mtangazaji Tanzania haipendi kuwa na mchezaji wenye klasi ya Clatous Chama? Wao wanamsajili kila mwaka, ndio ujue wanampenda, wanapenda kuwa na klasi kama ya Chama. Wanaishia kumsajili tu hewani.
Na kwa kila msimu Yanga lazima wamsajili Chama kwenye vyombo vya habari mbalimbali.
Kila msimu Chama wao ni mchezaji wa Yanga kwenye magazeti yao na kwenye Instagram zao.
Kila msimu ukianza
Lakini msimu ukianza, Chama Clatous Mwamba Lusaka anachezea timu kubwa Simba Sports. Yaani mchezaji wenye klasi kama ya Chama hawezi kuchezea timu nyingine zaidi ya Simba Sports.
wengi walikuwa wanafananisha uwezo wa Pacome na uwezo wa Clatous Chota Chama. Kwa upande wako, wewe unaona wachezaji hao wanafanana kiuchezaji au kila mmoja anacheza kiutofauti?
Unapozungumzia Clatous Chama na Pacome ni mbingu na ardhi. Tuzungumzie mpira, angalia mpira Chama Pacome toka alivyokuja, mechi alizocheza, afu muanzie Clatous Chama. Toka Simba tunajiwekea makundi, hatua ya kwenda makundi. Chama katufucha kwenye mechi muhimu sana, ndio maana Chama sisi kwetu tunamuona kama dhahabu, tunamtunza kama dhahabu kwa sababu kazi anaifanya tunaijua na wao wenyewe wanaiona. Sisi malengo yetu msimu huu kufika nusu finali. Wao malengo yao yashatimia kufika makundi. Wao ni mbingu na ardhi. Yaani mimi malengo yangu kufika nusu finali, mwenzangu malengo yake kufika makundi.
Kwa kwamba mpaka hivi sasa tuseme Dar es Salaam Young African, Kuala Lumpur Malaysia, malengo yao yameshatimia.
Malengo yao yameshatimia tayari.
Bwana Mwamba anasema malengo ya kwenu nyinyi yameshatimia, kwenda kwenye klabu bingwa baada ya kuingia tu kwenye hatua ya makundi. Unakubaliana na Mwamba huyo?
Anachosema yeye, ujue cha kwanza unatakiwa ujue huwezi kufika hatua ya robo kabla ya makundi na huwezi kufika nusu kabla hujafika robo. Utaanza na hatua ya makundi, utakuja robo, halafu nusu fainali, halafu fainali. Lakini hayo anayasema yeye, sisi bado tupo kwenye mashindano. Wana alama 5 na sisi tuna alama 5. Ligi ya mabingwa inarudi mwezi huu. Hapo ndo tutajua nani atatoboa, nani atabaki. Ulianza kuzungumzia mchezo wa Young Africans wa kesho. Young Africans anacheza na KMC. Kuhusu swala la kufungwa KMC, hiyo sio hoja. Stephane Aziz Ki kasharudi, Diarra kasharudi, wale wote wabaya unaowajua wewe. Lakini kukumbushe kitu kidogo, huwa wamesahau. Wakati msimu unaanza, watu wa Simba walikuwa wanapata matokeo kwa tabu hivi hivi. Msemaji wao akasema tutacheza mpira kokoto mpaka tufike kwenye kuchukua kombe. Walivyokuja kula 5 wakabadilisha, wakasema mpira tunaoenda nao hatuwezi kufika. Sasa hivi tunaona jana KMC nani JKT Tanzania msore kakosa goli 5, Simba kashinda 1. Tunawaambia kweli mnaenda na mnashinda, lakini hapa tunawapa tahadhari, huko mbele mtakutana na kitu kizito. Kuhusu Young Africans kwa ujumla, sisi hatuna wasiwasi na swala la ubingwa. Hili swala limeisha kwa sababu Young Africans wamecheza mechi 15, wamekusanya alama 40. Msimu huu ndo msimu waliofanya vizuri kuliko misimu ya nyuma. Mechi 15 hawajamaliza wakiwa na alama 40. Msimu huu tumefanya vizuri.
Na umezungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho dhidi ya KMC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Morogoro. Aina ya opponent ambayo unakwenda kucheza naye siku ya kesho, KMC, hakupi hofu kutokana na the way mwenendo wa Dar es Salaam Young African katika michezo yake hivi karibuni?
Cha kwanza, KMC sio timu mbaya, ni timu nzuri na watakuja kwa tahadhari kwa sababu wanajua walifungwa goli 5. Cha pili, uwanja kama Jamhuri Morogoro ni uwanja ambao pia utawapa favor ya jinsi gani ya kucheza kwa sababu hauna standard kama Benjamin William Mkapa au Azam Complex Chamazi. Lakini Young Africans kitu ambacho kinawasaidia, cha kwanza ni timu ngumu kufikika golini na ni timu nzuri kwenye eneo la kushambulia. Ni ya pili kwa kufunga magoli mengi ukimuondoa Azam Sport Club. Kwa hiyo tunakoelekea Young Africans hakuna haja ya kujadili ushindi.
Na raundi ya pili hakuna sidhani atakayepata sare, sioni, kwa sababu wote nimewaangalia. Labda Azam anaweza akajikokota sare, lakini wengine wote vichapo vinawahusu. Hilo ondoa shaka brother.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akapigwa 5 kwa mara nyingine tena.
Kwa kile nilichokiona jana, unamruhusu JKT ana attempt mara 5 1v1 goalkeeper anacheza dhidi ya Young Africans, hazitokuwa 5 kwa sababu zile 5 goli moja lilifungwa tobo wachezaji watatu. Ni kwamba kulikuwa kuna watu watatu wanamaki, lakini bado lilifungwa. Sasa utakapoachia nafasi za 1v1 watu watatu, na ili swala sio la muda mrefu. Simba hawa wenyewe wanaona round, nimekukumbusha round ya kwanza walisema tunaenda kiubishi ubishi hivi mpira kokoto. Walivyokula 5 wakasema kila kitu kwamba bwana hivi tunavyoenda hatufiki. Sasa round ya pili si wamerudi hivi hivi 1 1 1, wanafikiwa golini mara 20. Sasa 5 nyingine zinakuja. Hilo swala halina kujadili.
Bwana, hayo ni maoni ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwamba kuna timu itapigwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo 5 mara 2 zinakuwa goli 10. Kwa hiyo mtu anaweza akapigwa raundi ya kwanza 5 na raundi ya pili goli 5. Sasa sijui KMC nao wanaweza akapigwa goli 5 ama la. Bado tupo hapa kwenye kijiwe cha kahawa kuendelea kuzungumza na mashabiki hao ambao wapo kwa wingi zaidi hapa kuelekea katika michezo mikubwa ya vilabu hivi viwili vya Tanzania, Simba na Yanga. Na ndugu yangu ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa matokeo ya jana dhidi ya JKT Tanzania, umeridhishwa na kile ambacho Simba walikifanya jana katika uwanja wa Meja Isamuhyo?
Hapana, sijalizika kwa kweli.
Kitu gani hasa ambacho hakijakuridhisha katika mchezo wa jana?
Kwa mpira wa jana nilivyoangalia, kwa kikosi jinsi alivyokuwa amekiweka, ukiangalia pale viungo wakati alikuwa ameweka viungo wote viungo wagumu, hakuna aliyekuwa hapo kiungo mnyumbulifu. Ukiangalia pale katikati alikuwa amemweka Sali na Ngoma, alafu Kanuti alikuwa amemhamisha namba anatokea pembeni, Chama anatokea pembeni. Kwa kweli kwa mpira aliokuwa ameweka, na Kibu alikuwa anacheza kama namba 9 feki. Ukiangalia magoli jana ambayo tulikuwa tunakosa magoli yani ni ya wazi, yani kama nani Kanuti magoli nakuta wazi, sehemu ya kupiga kufunga yeye anatoa pasi, sehemu ya kutoa pasi anapiga. Kiukweli kwa mpira wa jana mimi sijalizika nao, na kwa mwenendo huu kiukweli sidhani kama ligi ya mabingwa tunaweza kutoboa, ni kufika mbali.
Umesema kwa mwenendo huu sidhani kama mnaweza kutoboa, na tumeona Mwamba akazungumzia hapa kwamba swala zima la the way mnavyocheza mzunguko huu wa pili zinaweza zikarejea zile goli 5. Kwa unavyokiona kikosi chako ukiangalia kwa mbali zinaweza zikarejea zina 5.
Kwa safari 5 zinamuhusu yeye, kwa sababu sasa hivi sisi kwa mechi
Kwa upande wa pili timu yako nzuri, ila kwa JKT Tanzania timu yako sio nzuri.
nimezungumzia kwa mchezo wa jana, umeniuliza kuhusu mchezo wa jana. Kwa mchezo wa jana kiukweli mimi uchezaji wa jana, yani kwa walivyocheza jana, zewe yani hawakucheza Simba vizuri. Lakini ukiangalia toka tumetoka Mapinduzi, Simba ni kama tumejipata. Ila kwa jana tumeingia bila namba 9, kiukweli ilikuwa mpira ni mbaya. Kama kipindi cha pili ndio tumecheza mpira mbaya. Lakini kwenye swala la hawa ndugu zetu wanaosema kwamba watatupiga tena goli 5, ukianza kuangalia sasa hivi Yanga ndo anarudi chini. Sisi tushajitafuta, tumejipata brother. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sasa hivi Yanga akitufunga, kwa kweli ni swala ambalo yani tusiongee sana, ila tusubiri ifike.
Wanasema mashabiki wananongwa sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Passion FM. Vitu vingi sana hapa wanavizungumza na nongwa zenyewe ndo kama hizi ambazo wanazungumza kwamba katika mchezo wa jana JKT Tanzania timu yake imecheza vibaya, lakini bado ana matarajio ya kurejesha goli 5 kwa Dar es Salaam Young African baada ya kufungwa katika hatua katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na Yanga kwa idadi ya mabao 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini akisema kuwa timu yake ina nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri, lakini bado akiwa na imani ndogo kwamba kwa kikosi chake wanaweza wakatinga katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Turejee katika aina ya wachezaji ambao vilabu hivi vimewasajili. Tumeona Dar es Salaam Young African mkimshusha Guede mechi 3 bila bao. Vipi? Ni bonge la striker, ni mlisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele kama walivyokuwa wanasema viongozi wa Dar es Salaam Young African? Anakuja mchezaji ambaye anakuja kuvaa mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Guede.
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 Guede bana,
Unaweza kwa jina anaitwa Guede, Joseph Guede.
Joseph Gradu Guede.
Guede.
Guede Gradu Guede.
Mbona jamaa anasema Bwege?
Anaitwa Joseph Gnadu Guede.
Mfahamu vizuri sana. Shughuli yake ya uwanjani na majina yake unayoyataja vinalingana?
Ana jina kubwa lakini uwanjani bado sijamuelewa.
Bado hujamuelewa. Sasa tunafanyaje?
Sijamuelewa kabisa.
Tunampa muda au atupishe?
Yule bwana yani nikimwangalia naona hata afadhali hata Hafiz Konkoni.
Mara hii mbona mapema sana?
Kwa sababu yule jamaa anaangalia mara nyingi anakuwa anaikaba timu. Unavompa mpira yeye kama striker lazima uwe una force. Uwezekani uko na defender mmoja, wewe ni striker afu unashindwa kugeuka naye. Umeona mfano mzuri ni Mzize tu, ule bwana mdogo ule, mwangalie Mzize. Yaani unajua sometimes tunataka tutumie hela vizuri. Unaweza kuwa na striker ndani, afu kamdharau ukamleta striker kutoka nje ukamlipa dola afu kama hamna kitu.
Kwa hiyo ile pesa ambayo analipa Guede ni bora alipe Mzize tu.
Sio bora, sijamaanisha hivyo, ila nimesema tumie pesa vizuri.
Umezungumzia swala la Mzize.
Mzize anajua kugeuka.
Sawa sawa, tunakuja hapa kwenye kikosi. Wewe ndio Miguel Gamondi. Una Mzize, una Joseph Guede. Unaanza na nani?
First 11 anaanza Mzize Clement.
Basi mimi naona kama imeisha hiyo. Au unasemaje hapo? Hiyo si imeisha hiyo?
Hiyo imeisha.
Hatari sana. Wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young African. Bwana, tumeona umefanya usajili wa wachezaji watatu kama sikosei. Kuna Fredi ambao wao wanamuita Fredi Vunja Bei, lakini kuna Baba Bakar Sal, lakini pia kuna Pa Omar Jobe. Karata yako, shilingi yako, unaona kwamba imekubali?
Kwanza najibu swali kwanza, imekubali. Kwa nini imekubali? Kwanza ukiona timu inamwacha top scorer wa timu, wewe unabidi ujifikirie huyu anayekuja ni mtu aina gani?
Ndio.
Yaani top scorer wa timu anaachwa, anakuja mtu mwingine kuziba nafasi yake, kuchukua nafasi yake. Unatakiwa ujiulize huyo mtu anakuja wa aina gani?
Baleke kaondoka na magoli mangapi?
Baleke kaondoka na magoli 8 kama sikosei.
Na mwenyewe kati anakuja aliingia katikati ya msimu.
Aliingia katikati ya msimu akafunga magoli 8. Mechi 8 goli 8.
Na waliokuja wameingia katikati ya msimu.
Waliokuja wameingia katikati ya msimu.
Kwa maana yake hao kuwapima mpaka mwisho wa msimu tutaangalia hapo.
Kuwapima mpaka mwisho wa msimu, kile watachukia kutoka sasa hivi mpaka mwisho wa msimu ni kitu gani? Nadhani muendelezo wewe mwenyewe umeuona pia. Sio sitaki kuongea maneno mengi. Wachezaji wote wa kimataifa tuliosajili sisi, hakuna asiyeingia kambani.
Wote watatu wamefunga, wote wamefunga.
Yaani hakuna, ndio maana nakwambia sio mshambuliaji, sio kiungo, sio wote wameingia kambani.
Kwa zile kelele kwamba injinia ana jicho la kuona, sasa hivi yule ambaye amewaona wale ana jicho pia la kuona.
Sikiza nikwambie. Sikiza wewe, nimecheka kwa sababu gani?
Mbona unacheka sasa? Mwana walikuwa wanalalamika sana bwana, mtu kupata mtu kama injinia anaona sana.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Huyu injinia hajaanza kusajili msimu mwaka jana. Kina ipi waliletwa na nani? Kina Bigirimana waliletwa na nani? Kina Sapongo waliletwa na nani? Wewe ukiniambia eti injinia na jicho la kuona, mimi nakuona mtu wa ajabu sana, kwa sababu huko nyuma tayari ashafeli zaidi ya mara tatu. Hawa kina nani hawa Wakongo nani wakina nani waliondoka na Mukoko waliletwa na nani?
Mkokotonombe.
Waliletwa na nani? Si walimleta na Tusila wakambeba juu ya kitanda kama mfalme. Kumbe ameleta mwanariadha kuja kukimbia uwanjani, baadaye akaona hatufai si mpira wa kuficha kukimbia. Sasa ukiniambia eti injinia jicho la kuona, injinia jana jicho la kumuona, Aziz Ki huyo alimuona, sio kama walimfuatilia, wamemuona mechi ya Simba tunachezana na ASEC hapa.
Lakini kuna ile kalba ya kutambua mchezaji pia lazima iheshimiwe.
Yaani hata wewe angalia mechi ya mfano ile mechi ya ASEC na Simba. Unakaa pale uwanjani, mchezaji mzuri, hata wewe mimi, hata mimi sina utaaluma ya kocha au sina nini. Najua huyu jamani mzuri. Sio, umeelewa? Kumfuatilia mchezaji na maana unaenda kutolea mchezaji kama Chama. Nani alikuwa anamjua Chama Tanzania hii? Hakuna. Simba wamefuatilia mchezaji, wamemchukua, wamekuja hapa, wao wenyewe wanatamani kumsajili.
Kwa tukija tu kwa sasa hivi tukiangalia, tumeona Azam pia wanasajili wanafeli, Yanga wanasajili wanafeli, Simba wanasajili wanafeli, kwa sababu unaposajili mchezaji kama sometimes kuna kugambo.
Ndio.
Anaweza akakliki ama asikliki. Ukiangalia sasa katika sajili zinazofanyika, klabu gani ambao huwa ikifanya usajili at least wanakuwa wanafanya usajili mzuri?
Kwa mimi ukiniuliza klabu gani kifanya usajili nafanya usajili mzuri, ni Simba. Kwa sababu kwa nini nimesema Simba? Yaani kwa nchi yetu, nchi hii Tanzania, kwa upande wa vilabu iliyesababisha nchi itoe timu 4 kwenda kuwakilisha nchi ni Simba Sports Club. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji, niambie timu gani ya Tanzania, klabu gani ya Tanzania aliyeshiriki kwenye mashindano ya kimataifa toka nchi imeumbwa, aliyecheza mashindano kombe lote la CAF finali, wa kwanza kucheza na kuingia robo finali au kuingia nusu finali ya klabu bingwa Afrika, na klabu bingwa Afrika zaidi ya Simba Sports?
Simba, ukizungumzia soka la nchi yetu ya Tanzania, huwezi kuliacha kulitaja jina la timu ya Simba. Imechonga barabara, wengine wanafuata.
Yeah.
Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida, si ndivyo?
Ni sahihi kabisa. Na ndio maana ukiniambia timu gani imefanya usajili mzuri, ni Simba, kwa sababu uzuri, yani uzuri iko hivi. Sisi kama Simba, kilio chetu kikubwa ni kuchukua klabu bingwa.
Unaona inawezekana eh?
Inawezekana.
Sasa hivi mnafika finali?
Kufika finali, yani kwanza litimie lengo letu la kufika nusu, afu tutajua kufika finali tunafikaje.
Sio robo kwanza.
Sio robo sio ushavuka huko sasa hivi.
Umevuka tayari?
Subiri kwanza basi. Yaani sio kama tumevuka Ni sahihi.
sasa hivi, kumbuka kwa makundi. Robo hujafika bado.
Basi kiswahili changu.
Ndio sawa.
Iko hivi. Sisi lengo letu au malengo ya timu. Malengo ya timu. Yaani sisi kufika robo sio mafanikio tena. Sio, umenielewa mpaka hapo? Yaani sisi kufika robo au kutofika robo sio mafanikio kwetu tena. Sisi kwetu mafanikio ni kufika nusu finali. Tukishafika nusu finali tutajua finali tunaichezaje.